Mtazamaji, unatazama taarifa za jukwaa la KTN. Naona mmetuma jumbe nyingi kuambatana na mada ya hii leo. Kuna mmoja hapa, Philip Chamdanyi, anasema kile ambacho tunahitaji hata madaktari wetu wafunzwe jinsi ya kuzungumza na wagonjwa, yaani ile PR. Wanasema wagonjwa mara nyingi hawapokelewi vile ambavyo inastahiki. Kwa hivyo hilo pia linastahili kuzingatiwa wakati wa kuwapa mafunzo. Gabriel Auka anasema serikali ya Kenya inahitaji kuwekeza zaidi katika sekta ya afya. Kuwaleta madaktari kutoka Cuba ni suluhu ya muda mfupi tu, na tunahitaji kwamba madaktari wetu pia katika kipindi hiki wangepelekwa kule Cuba, nao pia waangalie, wajue, wajifunze jinsi shughuli hiyo inafanyika, ile wanaita exchange program inafanyika vipi, huduma zinatolewa vipi kule. Caleb Ngala anasema KMTC inahitajika katika kila sub-county kwa sababu afya bora kwa kila mmoja ni mojawapo ya zile nguzo nne za serikali ya Jubilee. Kuna mwingine Saila Chitiavi anasema wale ambao tunahitaji, kile ambacho tunahitaji ni mfumo wa afya wa Cuba, wala si madaktari kutoka Cuba. Labda tuanzie hapo Profesa, ni kweli?
Ni kweli kabisa kwa sababu tuseme ile model ya Cuba ni ile kuprevent magonjwa, na tunaweza kusema hiyo program ndio tuliona ni kama serikali sasa ni vyema kabisa kwa sababu hii itapunguza gharama kubwa sana katika hospitali yetu. Kwa hivyo hawa Cuba madaktari wakiwa hapa pia watakuwa na ile wakati wa kuwa pamoja na madaktari wetu, pia watakuwa na wanafunzi wetu na pia na wale walimu wetu. Ile hiyo mazungumzo na vile tunaweza ku transform delivery yetu ya health services ili tuhakikishe kufikia mwaka wa 2022 tumekuwa tumeenda hatua ya juu sana kupitia hiyo model ya Cuba.
Kuna swali ambalo limeelekezwa kwako na ningependa ulijibu kabla sijaelekea kule Uasin Gishu. Kwanza mmoja anasema mimi ni Janet Asaji nikiwa Kapsabet, nauliza watoto wetu wamesomea udaktari hawana kazi hadi sasa, kwa hivyo watoto wetu hawana ujuzi, kama mtoto wake anasema hana kazi. Na mwingine amesema hapa, Zubeda Kaloki anadanganya. Mimi ni clinical officer na sijakuwa na ajira tangu 2010. Hatujaenda nchi za nje vile anasema. Unemployment ni changamoto kuu bado ambayo yupo hapa nchini. Anasema yeye ni Makori Elijah Onyego akiwa Kawangware, Nairobi.
Tuseme hivi, serikali haiwezi kusema 100% wale wote wanatoka katika KMTC ama tuseme katika other universities watapata 100% employment. Lakini ukiangalia wale wa KMTC tunaweza kusema kama 95% wao wanapata kazi katika counties. Ukienda kule utapata kila hospitali, tuseme 85% wa wale tunaweza kusema healthcare workers wote katika mahospitali wanapitia katika Kenya Medical Training College. Na pia tunaweza kusema vile tulikuwa tunasema 60% wao utawakuta ndio wamebaki hapa Kenya, ndio wanaweza pia kusaidia katika hospitali yetu. Kwa hivyo hatuwezi hapa kusema katika ule wote anapitia katika KMTC atapata kazi. Kutakuwa ile percentage kama yule hapa anasema anataka kazi, lakini naweza kusema more than 95% wale wanapita katika KMTC utawakuta wao wamesaidika katika kupata kazi.
Na nitarudi kwako waziri, tukija katika kaunti ya Uasin Gishu. Je, wale ambao wanafuzu katika taasisi za elimu ambazo zinatoa mafunzo kuhusu afya ni wangapi ambao wameajiriwa na serikali ya kaunti ya Uasin Gishu?
County government ya Uasin Gishu wana employ watu wengi kutoka MTC na pia kutoka universities. Kama mwaka 2 uliopita, county government iliwaajiri karibu nurses 200 na other health workers. Waliajiri karibu over 300 health workers. Na hiyo ni a large number. Na tumeendelea kuajiri pia, lakini kwa sababu ya changamoto ya pesa hatuwezi kuajiri wenye tunataka. Na kati ya wenye tumewaajiri, saizi tunawahimiza wafanye kazi kwa bidii, kwa sababu unapata challenges zenye tunapata. Kama mimi saa zile ninaenda kufanya spot checks, nimepata challenges chache, kama unapata wale tuko nao hawajafika kazini kwa wakati unaotakikana. Nasikia ulisema wanaongelesha wagonjwa vibaya, lakini hiyo tumeongea na Wahudumu wetu na tumekubaliana kuwa tutafanya kazi vizuri na wamekubaliana na sisi kuwa tutaweza kuhudumia wananchi vile itakavyo, kwa sababu tunajua kuna watu wengi wenye hawana kazi na wenye wako wasipoweza kufanya vizuri ni kama government tunaweza kuwabadilisha, lakini tunataka ku make sure tuna build capacity yao ndio waweze kufanya na kupeana huduma vizuri.
Naam,
Najua tumepata changamoto kama strikes zimekuanga mingi, lakini tumeweza kama county government ya Uasin Gishu tumeweza kuongea na wahudumu wetu na tumeweza kusikizana na hatukupata hiyo shida ya strike sana.
na kuna maoni mawili ambayo yamekuja. William akiwa Eldoret anasema tunahitaji madaktari wenye wanaweza ongea na wagonjwa vizuri, na mwingine anasema shida madaktari wetu ni wajeuri, pili wanapenda hongo. Je, katika kuajiri wale wa madaktari ambao wanatoa huduma kwa wagonjwa katika kaunti ya Uasin Gishu, ni vigezo gani ambavyo mnazingatia katika kutoa ajira?
Saa zile tunapea ajira tunafuata the constitution minimum requirement, hiyo tunahitaji jingi ya certificate of good conduct, hiyo vitu mingi zenye zinahitajika, integrity kama hiyo ya chapter 6. Lakini unajua kawaida kuna changamoto katika watu vile watu wako wengi, lakini tumeona hivyo, na kama county government na Department of Health kuna vitu tunaweka tunaangamia vitu kama tunaangalia vitu kama performance contract penye tutaweza kuambia staff tuwaeleze kama wanaweza kuona wagonjwa kwa muda inayotakikana, pia vile wanaongea na wagonjwa, pia saa itachukuliwa kutoka kabla ya kuona mgonjwa mmoja na mwingine. Hizo ndio vitu yenye tunajaribu kuelezea staff wetu, na pia tunajaribu kabisa kufanya training jinsi ya kuongelesha na kuavoid vitu kama corruption pia, kwa sababu tunajua tumeelewa kuwa corruption ni shida kwa Kenya nzima, na what we are doing tuna make sure tuna minimize, na tukipata mtu mwenye anaitisha mgonjwa pesa kama hahitajiki kuitisha, tunachukua hatua kali, na tumeweza kuchukua hatua kali kwa wenye wamefanya hivyo, wenye tumewapata wakifanya vitu kama hiyo, kwa sababu tunajua healthcare kwa facility zetu ni bure, ama kama ni zenye wanalipa kama x-ray na lab, kuna mahali pa kulipa na kuna receipts zenye wanapewa officially.
Naam, tukirudi kwako Profesa, kuna mmoja hapa anasema good work Professor kwa kupanua KMTC kutoka 34 hadi 65. Population ya health workers inaendelea kupungua na watu inaendelea kupungua. Huyu ni Justus Nalika akiwa Nairobi. Je, kuna kila kaunti ambako tunapata taasisi hizi na wakati ambapo zinapelekwa kule mnawapokea wanafunzi kutoka upande gani?
Kwanza sasa tuna ile program, kwanza tuna ile tunasema online admission ambao mwanafunzi anaenda pale katika admissions, ana apply through online. Pia atapata ile barua ya admission kupitia katika hiyo mtandao wa online. Pia tunahakikisha kwa sababu tunafanya kazi kwa karibu sana na magovernors, tumeshakuwa na ile memorandum of understanding kwa sababu hata wao ni development partners wetu. Pia tunawapatia 30% ya admission katika hiyo county ili tuhakikishe katika Kenya mzima tutakuwa na zile local admissions ambao ita support mambo ya healthcare katika hizo counties. Kwa hivyo hiyo plan inatusaidia ile tukisema maneno ya healthcare delivery system na pamoja na universal coverage katika nchi ili tuhakikishe tuna human health care workers katika kila county katika nchi yetu. Pia palikuwa na swali ya exchange programs katika nchi yetu na Cuba. Kenya Medical Training College walimu wetu tuna hiyo program sasa. Tunafikiria pile wao tutachukua kila mwaka a group ili iende visit Cuba, waende wasome kule na waone na watembee kule ili walete hiyo education na experience katika system zetu za hapa Kenya. Kwa hivyo hiyo program inaendelea na Ministry ya Health pia ina program ya kuwa na madaktari ili pia waende katika Cuba ili hata wao waende kule wa practice kule ili pia katika nchi yetu wakija hapa tunaweza kuwa tunakuwa na ile tunaweza kusema ile model tumeileta hapa Kenya pia.
Na unaona watu bado wako na hamu ya kusoma Maswala ambayo yanahusu afya, au kwa sababu ya kutokana na ukosefu wa ajira ama malipo duni ambayo wanadai wanapokea, hamu imekwisha.
Tunaweza kusema percentage ambao wanang'ang'ana pale kwa streets hawezi kupata kazi ni kidogo sana katika healthcare. Sasa hii universal healthcare tungetaka watu wengi sana madaktari ili wapate kazi wafanye kule, na pia hiyo itaweza kuwasaidia sana. Kwa hivyo tunaweza kusema wengine ambao hawana kazi na they are qualified watapata kazi.
Naam, shukrani sana Profesa. Hiyo ahadi ndio watu wanataka kusikia, kwa sababu mara nyingi unatumia pesa nyingi katika elimu lakini haupati ajira. Shukrani sana kwa muda wako. Nasema asante sana na umepewa pongezi kwa kazi nzuri ambayo unaifanya, na pia naendeleza hiyo pongezi.
Asante sana.
Na pia tumekuwa naye waziri wa afya katika kaunti ya Uasin Gishu, Evelyn Rotich.
Asante sana.
Shukran sana waziri kwa muda wako na kutueleza kile ambacho kinaendelezwa katika kaunti ya Uasin Gishu. Kunradhi mtazamaji, hatujaweza kumpokea yule waziri wa afya katika kaunti ya Nairobi, lakini katika kipindi kingine tutakuwa tukimwalika aweze kutueleza mengi zaidi. Shukran sana kwa kuandamana nasi katika kipindi hiki. Kwa wote waliofanikisha matangazo haya.